Kufufuka pamoja na Kristu, siku ya tatu. Neno letu la msingi linatoka Waefeso sura ya 2 aya 6 hadi ya 10. Anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristu Yesu. Mstari wa 9 na wa 10. Wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza, tuenende katika hayo. Tumekuwa tukiliangalia neno hili la Waefeso sura ya 2 aya 6 hadi ya 10 tokea siku ya kwanza, day 2 na leo day 3. Tunaangalia kile kipengele cha mwisho. Paulo anasema suala la kuokolewa. Mstari wa 8, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani ambayo kwa hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu yeyote asije akajisifu. Alafu akamalizia kwamba tu kazi yake Kristu, tuliumbwa katika Kristu Yesu. Tunachotaka kuangalia hapa ni kuna maeneo mawili. Paulo anasema suala la wokovu si la mtu kujisifu. Hata kile ambacho tunaweza tukakifanya bado ni neema ya Mungu. Mwanadamu aliokolewa akiwa dhambini, amezama kwenye dhambi. Kabla hajasema Bwana nihurumie, kabla hatujajua, Kristo tayari alikwisha kufa. Kwa hiyo hata uwezo wa kusema tu Bwana tuhurumie, Kristo tuhurumie, Bwana tuhurumie, bado ni neema. Kwenye mstari wa 10 ni wa ajabu sana. Tuomba kila mmoja autafakari kwa muda. Chukua muda kuutafakari kabla ya kuomba. Anasema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyazimu awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Nisome tafsiri ya Kiingereza mstari wa 10. Anasema, for we are his workmanship created in Christ Jesus for good works which God prepared beforehand that we should walk in them. We are his workmanship. Sisi ni kazi yake. We were created in Christ Jesus for good works. Ndicho tulichoumbwa. Na huku kuumbwa upya, naomba tuelewane vizuri, ni pale msalabani. Nilisema tena, kuna utofauti mkubwa kati ya wale waizi wawili waliosulubishwa na Yesu akiwa katikati. Kuna utofauti mkubwa. Kusulubishwa kwa Kristu Yesu kulikuwa kunamtengeneza binadamu upya. Hakuwa tu anakufa, lakini kitendo cha yeye kufa alimuunda mwanadamu upya. Kule tunakosema tumekombolewa, alitutengeneza upya. Ndio maana akasema tu kazi yake, tuliumbwa katika Kristo Yesu pale msalabani, tuenende katika matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza, tuenende katika hayo. For we are his workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk on in them. We should walk in them. Kuna namna ambavyo Mungu alituumba upya. Ndio maana Paulo anasema kwenye waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 5 aya 17 hadi ya 18, anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Amekuwa kiumbe kipya. Ya kale amepita, tazama amekuwa mapya. Ndio haya yaliyoumbwa.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kuna swala la kuwa kiumbe kipya. Kuna kiumbe cha zamani, kuna kiumbe kipya. Ya kale yamepita, mawazo, matendo, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote vyatokana na Mungu aliyotupatanisha sisi na nafsi yake katika Kristo, naye ametupa huduma ya upatanisho. Vyote vimetoka kwa Mungu, havikutoka kwa mwanadamu. Kwa hiyo tunaangalia kazi ya Mungu, kile alichokifanya Yesu pale msalabani ni kitu cha kuwaza. Ndiyo maana tumekuwa tukiomba, Bwana fungua macho yangu, Bwana nitie nuru. Tufahamu msalabani kilifanyika nini. Tunahitaji Yesu atutie nuru, atupe moyo wa kujua, atupe jicho la kuona na atupe sikio la kusikia. Zaidi ya hayo, Mungu afungue akili yetu tuyafahamu hata haya maandiko tunayosoma kila siku yamebeba nini, yanatuambia nini. Mungu atupige na nuru machoni, kwenye akili, tunapotazama msalaba tufahamu kweli Kristo Yesu alifanya nini juu yake na katika msalaba huo, na alipokufa siku tatu, alipokuwa katika moyo wa ardhi, aliposhuka kule kuzimu, alifanyaje? Mwanadamu ambaye amekuwa kiumbe kipya, nini kilifanyika baada ya Yesu kuteswa, kufa na baada ya kufufuka kwa siku tatu? What really happened? Tunatakiwa tujue. Nawaomba tena, chukua muda wa kutafakari. Alfajiri hii ni muda wa kutafakari na kuomba. Tunahitaji kuingia kwenye tafakari ya kina. Tusisome tu juujuu alafu upite. No, haitoshi. Chukua muda kutafakari, ewe mtu wa Mungu. Zama ndani yake, tafuta kujua ni kitu gani Mungu alikiona ndani yake, ni nini alifanya pale msalabani. Mtafute Yesu kama Maria Magdalena aliyokuwa akimtafuta Yesu na Yesu akajifunua kwake. Ndilo tunalohitajika kufanya alfajiri hii. Ninawaomba mwanafamilia, mtu binafsi, ni muda wa kuamka. Amka tuombe, amka tutafakari. Ukisha tafakari kwa kina, zama sasa kwenye maombi, kwenye kuomba, kwenye kuomba. Na hili neno litageuka kuwa lugha ya kuomba, language prayer. Tunahitaji kujiombea, tunahitaji kuiombea nchi zetu, tunahitaji kuombea nchi yoyote tuliyoko duniani, tunahitaji kuiombea Afrika, tunahitaji kuiombea dunia, tunahitaji kuziombea nchi zetu. Ni kuombe tena, muda wa kuamka, muda wa kutafakari, muda wa kutembea kwenye hili neno, muda wa kutafuta uso wa Mungu. Alfajiri hii tutafute wote, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Maandiko yasingetuambia tumtafute kama hapatikani, yanatuambia tumtafute Mungu manake anapatikana. Uso wako Bwana uende nasi katika kuomba na kuomba. Omba Bwana atupe moyo wa kujua, atupe jicho la kuona, sikio la kusikia, afungue akili zetu tuelewe na maandiko. Ni muhimu sana. Akikufungua utaelewa na utawanisha maandiko na maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu Kristo.